Naam, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Naam, sasa kuna wengine bado hawajajua kuna matatizo yanaitwa baridi yabisi na kinatambazi. Yaani kitaalam tunaita rheumatoid arthritis na kina gout na aina zingine kama kina osteoporosis, osteoarthritis na mengine mengi. Naam, kwa hiyo rheumatoid arthritis na kina gout na aina zake ni katika matatizo ambayo yanashambulia kwenye misuli, yani nyama nyama, mifupa pamoja na kwenye joint, yani maungio ya mifupa. Na haya matatizo bwana, huwa hasa kunakuwa na uhusiano mkubwa kati ya mfumo wa kinga mwili wa mtu husika pamoja na sababu za kimazingira. Na sababu tutazitaja hapo mbele kwenye episode namba 2, lakini leo tuangalie dalili. Katika dalili za matatizo haya ambayo inaitwa rheumatoid arthritis na kina gout na aina zake, dalili zake, kwa sababu zenyewe zinashambulia kwenye misuli na mifupa na kwenye joint, basi unakuta ndugu yangu huyu aidha kwenye miguu kule au kwenye mikono kwenye viganja, anaweza akahisi maumivu kama ya kuchoma choma au ya kuwaka moto, na wengine wanahisi kama ganzi ya. Lakini kadri muda unavyokwenda tunasema ile ganzi inaweza ikakolea, au kama ni maumivu ya kuchoma moto yanakolea. Naam, lakini vile vile mwingine anaweza akaanza kuvimba kwenye joint, iza kwenye maungio ya mifupa ya kwenye vidole vya miguu, haswa lile dole gumba, lakini kidole chochote kinaweza kikavimba. Kwa mtu anaweza akavimba kwenye dole gumba na hajajigonga wala hajajichoma. Naam, au mwingine ana kwenye ankle joint, au mwingine unakuta kwenye magoti huko anavimba. Naam, au mwingine kwenye viganja vya mikono ya. Lakini pia wengine unakuta tatizo linavyoendelea kuwa kubwa, ndio unakuta mtu anapata na maumivu makali ya kwenye miguu au kwenye mikono, au mwingine kwenye kiuno kwa sababu inashambulia joint, au mwingine kwenye mgongo, kiuno na shingo, na kwa sababu inagusa na ile misuli kwenye joint na mifupa. Na kwa hiyo maumivu ya kuwaka moto, kuchoma choma, au kupata ganzi kwenye mikono au miguu, au unakuta maumivu haswa kwenye joint, kwenye magoti, kwenye ankle joint, naam, au kwenye viganja, kwenye viwiko, naam, kwenye mabega ya mgongoni, kiunoni, maumivu. Lakini mwingine anaweza akavimba kwenye hizo joint, aidha kwenye magoti au kwenye ankle joint, kile kifundo cha chini cha mguu, au kwenye vidole vya mguu, au kwenye viganja, au kwenye vidole vya mkono. Naam. Lakini pia mwingine unakuta ikikomaa zaidi, unakuta ile misuli inakaza, kwa hiyo kukunja na kukunjua inakuwa shida, na ndio maana wazee wanakuwa wanapata sana shida, kwa sababu katika sababu ambazo tutaziona hapo kwenye episode namba 2, pia umri. Ndio maana watu wazima zaidi wanasumbuka, licha ya kuwa siku hizi kutokana na mtindo wa maisha hata wale wanene wanene mafuta yakizidi mwilini, hata vijana tu unakuta tayari wanapata shida. Lakini mwingine sasa unakuta katika dalili, unakuta anapokuwa anatembea kwenye maungio, kwenye magoti huko, aidha akikaa akiwa ananyanyuka au akiwa anatembea, anahisi kama kuna visauti kwa sababu ya kusuguana, kwa sababu ya ule ute ambao unakuwa unapungua kwenye joint. Na kwa hiyo mwingine anaweza akahisi maumivu, au mwingine akawa anahisi kama kwenye magoti humo kwenye joint kuna suguana. Na lakini mwingine ndo anavimba ya. Lakini kadri muda unavyokwenda ndugu yangu, mwingine hata kutembea inakuwa shida. Akitembea tu kidogo, akipumzika anapata maumivu. Lakini ikikomaa zaidi, mtu kipindi anatembea anapata maumivu mpaka wengine wanaogopa kutembea. Hizo ndo dalili za matatizo yanaitwa rheumatoid arthritis na kina gout na aina zake. Tunapatikana Mafinga, Iringa pamoja na Chalinze, Pwani. Kama uko karibu na vituo vyetu, fika upatiwe na vipimo, lakini kama uko mbali usijali, kokote ulipo tutaongea na wewe, nitajiridhisha tatizo lako, utapata tiba kokote ulipo. Karibu sana, dawa zetu ni za asili kabisa.